Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na Whozu. Unajua asubuhi niliweza kusema kwamba Whozu alichokiongea hiki, hii interview yake ambayo alifanya jana na kusema kwamba Hamisa Mobetto wameachana na Fred Vunjabei ni kwa sababu Hamisa Mobetto inaonekana alikuwa ni mjamzito anavyodai, lakini kwamba kwa sababu Hamisa amesababisha Whozu asiitwe uncle. Kwa maana kama asiitwe uncle, huenda sasa nikahisi labda alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo mimba labda imeharibika au ameamua kuitoa yeye mwenyewe, hatujui. Lakini anachoumia ni kwamba amemwachisha yeye kuitwa uncle. Kwa hiyo hicho kitu kajikuta too much money wote na Fred akawa amemchukia Hamisa Mobetto na Hamisa akabidi akapigwa chini. Na tarehe 16 ambayo ilikuwa ya mwezi huu wa sita, ambayo ilikuwa ndio siku ya ndoa ya Fred, alikuwa anaenda kuolewa alikuwa ni Hamisa kulingana na maelezo ya Whozu. Kwa hiyo japokuwa wenyewe walikuwa wanakataa wanakanusha, nahisi walikuwa wanataka tu surprise, tuone tu kwamba hapa ndio imeshafika, lakini hawakutaka kuweka wazi kwa sababu ukimuuliza Fred alikuwa anakana, ukimuuliza Hamisa pia alikuwa anakana. Kwa hiyo alikuwa anataka tu surprise na tubaki tunashangaa vitu kama vile. Na Whozu akasema kwamba ile duka la Hamisa Mobetto ni la Fred ndo alimfungulia vitu kama hivyo nini, na akasema kwamba kama unataka kuamini kamuulize Fred, kamuulize Hamisa ni kwa nini mimi na yeye asivyo hatupatani, kwa nini tumekosana mimi na yeye, ni kwa sababu. Akitoa sababu ndo utajua ukweli sasa kwamba sababu ya mimi na yeye tukosana ni nini. Ni hiyo yote ni kwa sababu ya Fred Vunjabei, Fred Vunjabei yani Hamisa Mobetto kushindwa kumzalia Fred Vunjabei, na ikafikia mpaka hatua Fred Vunjabei akakata tamaa, wakabidi kuachana. Na Fred Vunjabei kwa sasa hivi inavyosemekana kulingana na Whozu, ana mahusiano mapya, ana mwanamke mpya. Kwa maana yake wale wengine wale si ni nini, apiga chini, ana kitu kipya kina Hamisa piga chini. Sasa Team Zari baada ya kusikia ile interview wamefurahi sana sana, wamekuja wakamposti Whozu na wakasema kwamba jamani, jamani, Whozu apewe ulinzi. Wakafurahi sana na watu wakaanza kuruka na soti. Huyo hapo akaja akasema kwamba huyo akaja akasema akauliza kwamba kaka wa nguvu kajua kutunyoshia pugi wetu jamani. Huyo hapa akasema kwamba jamani, simtuambie sisi tunapenda umbea, kafanyaje jamani Whozu, mbona hatuelewi? Kwa maana yake huyo hapa alikuwa hajui chochote kinachoendelea, kwa anauliza kuna nini kilichotokea. Huyo hapa akasema, akaja akamjibu kwamba akasema Whozu kasema Hamisa alikuwa na mahusiano na Fred na walikwenda kuoana. Alafu Hamisa alitoa mimba ya Vunjabei na Vunja amemwacha, sasa aneolewa ni mheshimiwa. Hizo ndo tetesi zilizopo kwamba mheshimiwa Kisarawe, kwa tetesi zilizopo ndo anaweza kuwa yupo chini ya tajiri Vunjabei, Fred Vunjabei. Sasa manake hapa kama mjibu sasa yule anauliza kwamba jamani kuna nini, mbona sielewi, mtujuze na sisi tujue. Kwa hiyo timu Hamisa hapa timu Zari wanafurahi sana kwa sababu Hamisa kaachwa. Huyu hapa kaja akasema kwamba nisamee guys, kumbe aki Hamisa huyo dem alikosea wapi jamani, mbona matukio ni mengi sana kila siku. Huyu hapa anasema kwamba sijui anampenda Mondi. Huyu hapa anasema kwamba sio sijui anampenda, imebidi niandike kwa herufi kubwa. Huyu anasema kwamba anampenda Mondi. Anasema kwamba iko wazi hiyo, huyo Hamisa kwa Mondi hawezi kuchomoa. Huyu anasema kwamba jamani, what are we missing? Nini tumekikosa jamani, mbona sielewi? Huyu anasema kwamba asante Whozu kwa kuwa mkweli, huyo Hamisa ni mdangaji Alitaka pesa za Fred tu, mimba akatoa. Yaani Misa sio mtu poa aisee. Huyu anasema kwamba Whozu apewe ulinzi huyu mtoto jamani, anajua Fred kamtuma. Huyu anasema kwamba jamani kuna nini tena, mbona mimi sielewi? Huyu anasema kwamba Pugi hakuna harusi tena, haolewi. Huyu anasema kwamba unapiga simu nyingi kwa braza. Unajua Hamisa nani Whozu anasema kwamba Hamisa sasa hivi anapiga simu nyingi sana kwenda kwa Fred Vunjabei na anatumia mpaka line tofauti tofauti ambazo nani Fred Vunjabei hana. Kwa hiyo anachukua line mpya anampigia, maana yake anataka kuomba msamaha amsamee, lakini Fred Vunjabei ndo amesha move on, sasa hivi ana mahusiano mapya. Kwa Hamisa ana wakati mgumu sana. Hayo ni maneno ya Whozu jamani, sio ya kwangu, ni interview ambayo kafanya Whozu kuhusiana na mahusiano ya yeye, ya mahusiano yake na Hamisa kwamba asiba hawana ushikaji, na ushikaji kwa nini hawana? Ni kwa sababu ya yeye kaachika, Fred Vunjabei kaachana na dada yetu Hamisa Mobetto, ndio maana hata nani Whozu hana ushikaji tena na Hamisa Mobetto. Huyu hapa sema kwamba Anasema kwamba she missed a rich baby daddy number 3. Wow, kwamba amemkosa mwanaume baby, mwanaume mwingine ambaye ni tajiri kumzalia mtoto mpaka ameamua kutoa mimba. Kwa hiyo TEAM ZARI wenyewe wanafurahia sana na wanaamini alichokiongea Whozu ni cha ukweli, kwa sababu Whozu ni mwanafamilia wa Too Much Money, mwanafamilia wa kina Fred Vunjabei, Frank Knows, vitu kama vile. Wewe hapa sema kwamba Hamisa kanajionaga kanani vile. Wewe hapa sema kwamba naomba umpe ulinzi Whozu sasa hivi aweze kulindwa, maana Hamisa sio mtu mzuri, atamfanyia kitu kibaya. Wewe unasema kwamba harusi tunayo ama hatuna? Watu wanacheka kweli huku TEAM ZARI. Wewe unasema kwamba jamani, kuna nini tena? Mbona mimi sielewi haya mambo jamani? Hamisa tena harusi imegailishwa. Wewe unasema kwamba unasemaje wewe? Anasema kwamba nini kinachoendelea jamani? Mbona siwapati jamani mimi? Nielewesheni na mimi basi niweze kushare. Huyo anasema kwamba the guy said kwamba huyu jamaa Fred, huyu anamuelesha kwamba huyu jamaa kwamba nani Whozu kasema kwamba Fred alikuwa anataka kumuoa Hamisa lakini wameweza kuachana kwa sababu katoa mimba yake. Okay, nimekupata. Kumbe ilikuwa ndo hivyo. Kwa hizo ni comment za watu kwenye page ya TEAM ZARI wakifurahia Hamisa kupigwa chini na Fred Vunjabei. Unajua siku zote wanasema kwamba adui muombee njaa. Kwa hiyo maana yake hao walikuwa wanamuombea Hamisa asije kafanikiwa, walikuwa wanamuonea wivu, mimi naweza nikasema. Kwa sababu Hamisa wanasema kwamba ni mdada ambaye ana bahati sana kuzaa na watu ambao ni matajiri wenye pesa. Tumeona kazaa na Majizo, ni mtu ambaye ana jina kubwa hapa, mtu ana kituo chake cha redio, TV na vitu kama vile, mfanya biashara. Amezaa na Diamond Platnumz ambaye pia ni msanii mkubwa Tanzania, ana kituo cha redio, TV na mfanya biashara pia. Kwa hiyo tena alikuwa na Fred Vunjabei ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania. Ana maduka almost katika mikoa yote mikubwa, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza pia anakuja kufungua muda sio mrefu Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa sana, tunaweza kusema ni mwekezaji mkubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuonea kama wivu fulani hivi Hamisa kuwa na wanaume ambao wamefanikiwa kwenye maisha, wanaume ambao wana focus kubwa, wanaume ambao wana kila sifa, yani unajua zile. Hasa watu walikuwa wanaumia sana, Hamisa yeye ana nini, anawapataje watu hawa, vitu kama hivyo, mbona wengine wanazaa na wanaume ambao ni maloki kama sisi hapa. Kwa walikuwa wanaumia sana baada ya kusikia hii taarifa ya kwamba Hamisa kapigwa chini na ndoa haipo tena, na sasa hivi Fred ana mtu mwingine tena. Kwa wenyewe wameweza kufurahi sana, wamefurahi sana sana sana, wakasema hicho ndio tulichokuwa tunakitaka. Kwa hiyo wale wengine wote wakina timu Hamisa muendelee kuungulia au kuugulia maumivu mtakayoyapata huko. Kwa hiyo wenyewe hawana shida, kwao ni burudani. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, na sisi tutapita nao. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Na wewe kwa mtu ambaye huja subscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo tunakuwa tunapita nazo sisi kila siku. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijali.